Nimefile application ya stay. Ndio nikasema, when did we quarrel with the law? Tuligombana lini na sheria mpaka mambo kama haya yanajitokeza? Itoshe kusema, Mheshimiwa Hakimu, haiweze, yani it will belie common sense, judicial common sense. Eti kesi iahirishwe kwa sababu ya kusubiri some future event. Mheshimiwa, the law is not devoid of remedies pale ambapo upande wa mashtaka unashindwa kutimiza prosecutorial duties zake. Wenzetu wameomba uadjourn chini ya kifungu cha 225. Our counter argument ni kwamba mahakama ina mamlaka chini ya kifungu cha 226 kifungu kidogo cha kwanza.
226.
Mheshimiwa, tunaialika mahakama ione kwamba complainant hayupo. Complainant hayupo. Ofisi ya DPP ipo, lakini complainant hayupo. Nitashare mawazo na wewe kwa nini tunasema complainant hayupo. There are two facets. Namba moja, complainant, quote unquote complainant, yupo constituted katika kutusupply na maelezo ya complainant, ndicho order inavyosema. Sasa wameamua tu kutotupa kwa raha zao, kutotupa maelezo ya complainant. Kama hawajatupa, wamevunja court order, lakini complainant hawezi kuwepo. We strongly submit within the meaning ya section 226(1) ya CPR. Kama hayo maelezo hayapo, kwa sababu ushahidi wake uko premised kwenye maelezo under section 93 ya CPR. Kwa mahakama tunaialika ione kwamba mlalamikaji hayupo, na kama hayupo, kifungu cha 226 kidogo cha kwanza kinasemaje? Dismiss the charge, muacquit mshtakiwa. First alternative argument. Second alternative argument, hata kama hilo la kwanza ukiona labda somehow walikushawishi vizuri, hoja ya pili, Mheshimiwa Hakimu, ni kwamba again, while we are thrusting within the parameters of 2261 CPR, kutokuwepo kwa shahidi bila kuambiwa hiyo application, that imaginary application inamhusu nani in particular. I call it imaginary because mimi sioni, labda kama kuna mwenzangu ameiona, hata anajua kwamba hao watu wanaoomba kuwa kufichwa ni kina nani. We don't know anything. What does Article 13 ya Constitution? Na kama hawana shahidi, kama nilivyosema, remedy ni kufuta mashtaka, mwachie mshtakiwa, tutahangaika na mambo mengine, rufaa au kwenye kesi nyingine ambayo imebakia ambayo haina dhamana. Kwa usikubali ahirishwe kwenye mazingira haya, mheshimiwa. Hebu mahakama ijijengee heshima, kwa sababu haiwezi kutoka hiyo heshima, haiwezi kutoka huko nje. Itatoka kwenye hoja tunazozitoa hizi na mahakama kusimamia hoja. Upande wa mashtaka, mheshimiwa, sina ugomvi na mtu yoyote huko, lakini wana relax mno, na kurelax huku tunatoa hoja ni kwa sababu wanaona mahakama ita strike some very nice balance, halafu siku imepita. We urge you to refuse. Mheshimiwa, hoja ya mwisho, na hii ni kama ukiona hoja ya kwanza na ya pili hazikushawishi sana au kuna kigugumizi. I hope it's not a very strong word, I don't know. I use it carefully. I have chosen always with the utmost of discretion. Mheshimiwa, maombi haya ya kuficha identity ya mashahidi na kifungu husika Kifungu ambacho kina derogate completely kutoka kwenye haki ya fair hearing. Article 13 1 na 2, ibara ya 13 ya kwanza na ibara ya 13 ya pili zinasema ni marufuku kwa sheria yoyote kutungwa ambayo inabagua. Sasa kifungu yes kimetungwa na bunge. Bunge is not omnipotent. Sasa mwisho wa siku bunge linakuwa presided over by human beings, ndio maana kuna supplement kupitia mahakama na sehemu nyingine. Hoja yetu ni kwamba kama utaona basi kwamba wenzetu wameleta maombi na ukaona kwamba maombi hayo yanaomba kuficha identity, kuficha nini, utambulisho wa mashahidi wote 15, mmoja tunaweza tukavumilia, lakini kama baada ya kupitia hiyo maombi hayo ambayo sisi hatujaonyeshwa mpaka sasa hivi wala mteja wetu, kama baada ya kupitia ukaona kwamba wenzetu wanajaribu kuomba kuficha ushahidi, mimi utambuzi wa mashahidi wote 15, maana ni kwamba wenzetu wanakusudia kwa kujifichia kwenye kifungu hicho kumnyima mteja wetu haki ya kuface his accusers. Mshtakiwa ana haki ya kuwaangalia wanaomtuhumu machoni na kuwahoji, na ni haki ya kumwangalia anayekutuhumu machoni, the most elementary right ya litigation. Ndio maana vifungu vingine vya sheria sitaki kuchocha navyo vinasema mshtakiwa lazima asikilize, awepo mahakamani wakati ushahidi unachukuliwa. That is the essence. Kwa hiyo mheshimiwa, kama sehemu ya maamuzi yako yakikupeleka huko, ukiona kwamba kuna jaribio lolote la kuficha utambulisho wa mashahidi wote 15, tunaomba chini ya kifungu cha 9, kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza B pamoja na kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria inaitwa The Basic Right and Duties Enforcement Act.
Sema section 9, section 9.
Kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza B ikisoma pamoja na kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria inaitwa The Basic Rights and Duties Enforcement Act, sheria ya kusimamia haki za binadamu. Hiyo tafsiri yangu sio kama ni sahihi. Sura ya 3 kama ilifanyiwa marekebisho. Kifungu hicho, vifungu kwa pamoja ukivisoma hasa cha 9(1) kinaipa mamlaka mahakama kwenye shauri lolote lililoko mbele yake, mahakama subordinate, mahakama ya kama hii hapa, ikiona kuna shauri, kuna swala lolote ambalo linavunja haki za kikatiba ambazo zimejengwa katika ibara 12 mpaka 29, inaipa mahakama mamlaka ya kulipeleka swala hilo Mahakama Kuu, ili Mahakama Kuu iende ikasikilize na kutoa majibu ya kikatiba. Baada ya Mahakama Kuu kupokea hiyo reference, neno sahihi ni reference. Mahakama Kuu ikipokea reference ambayo tunakuomba uifanyie hoja hii au attempt hii ya kuficha mashahidi wote 15, mahakama itasikiliza hoja za pande zote mbili na itatoa maelekezo chini ya kifungu cha 9 kidogo cha pili cha sheria hiyo. Where any matter is referred to the High Court in pursuance of subsection 1, the High Court shall give its decision upon the question, and the subordinate court in which the question arose shall dispose of the case in accordance with that decision. Kwa twende Mahakama Kuu, Mahakama Kuu ituambie kama ni haki kifungu kama hichi bado kinastahili kukaa kwenye sheria zetu. Sio tu maombi ex parte, lakini kwamba wafiche mashahidi wote 15. Kwa tuna kuinvite you make a reference kwenye swali hilo au swala hilo kwenda Mahakama Kuu, Mahakama Kuu ikatuambie. Tutaiomba Mahakama Kuu itamke kwamba kifungu hichi kinakiuka masharti ya lazima ya ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza na ya pili. Ibara ya 13(1) inasema, na hili ndio swala ambalo tunataka ulirefer under section 8(1)(d) na 9(1), kwamba ibara ya 13 inasema 13(1), watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ya ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Hakuna lindo lolote kwa mteja wetu. Maombi yanapelekwa ya upande mmoja, yanaitwa ya upande mmoja, Wanakaa wao na mahakama, sio kosa la mahakama, of course ni sheria, kwamba wakae wao na mahakama wajadili kuficha utambuzi wa mashahidi wote 15. Sisi tunasema ibara ya 13 masharti yake yamevunjwa, hakuna usawa hapo. Yaani kuna watu sheria inawaruhusu watu fulani na timu yao ya mpira waende uwanjani peke yao. Kwa hiyo tunaomba mahakama ione kwamba chini ya kifungu cha 9 irifaa hilo swala, tutajadili kama kifungu hichi kinastahili kukaa kwenye sheria, lakini je, swala ziada maana yake ndio hiyo kwamba mnaweza kuficha mashahidi wote 15. Sisi logic yetu ni kwamba kuna mashahidi by necessity wanaweza kuhitaji kufichwa, but all 15 mlifungua kesi ya nini? Na documents, maana ni mashahidi na documents. Sasa kutakuwa na kesi hapo au kutakuwa na kitu kingine tu ambacho kimebebeshwa jina la kesi, ila zoezi ni lingine kabisa. Ibara ya 13 ibara ndogo ya pili, mheshimiwa, inasema hivi: ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka yoyote. Bunge ni mamlaka, si ndio? Kwa ni marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na mamlaka yoyote katika Jamhuri ya Muungano kuweka sharti lolote ambalo ni la ubaguzi ama kwa dhahiri au kwa taathira yake. Taathira inayoletwa na kifungu cha 188 na namna kifungu hicho kinavyotaka kutumiwa na upande wa mashtaka katika kesi hii, taathira ya pekee ambayo inajitokeza ni ubaguzi wa wazi dhidi ya mteja wetu. We want, kwani tumeomba miujiza aina gani? Our client just want to have his day in court kama walivyomleta. That's what they've asked. Is that too much to ask?
Twende taratibu kidogo mheshimiwa.
Tunasema our client wamemkamata, wamempa mashtaka ya kila aina. Mpole yule pale ana jopo la mawakili wako tayari kufanya kazi. He just wants to have his full day in court. Sasa hizi ambazo sisi tunaona kama ni kona kona, ni chenga chenga, zinatoka wapi? Watu wamekuja kusikiliza kesi. Mteja wetu si ni mchochezi, ni muongo muongo, amesingizia mapolisi hawabebi kura kwenye vibegi, walete ushahidi. Kwa nini sheria watu, kwa nini mashahidi wote 15 wafichwe? Nini maana ya kuendesha kesi kwenye open court? Kwa tunaomba mheshimiwa, kama nilivyosema, nimetoa hoja ya kwanza, nikatoa hoja ya pili, hii ni hoja ya tatu. Kama ukiona kuna hiyo application na inajaribu kuficha mashahidi wote 15, take us to the High Court, we pray. Yeah, an additional, yeah, take us to the High Court under section 9(1) ya Cap 3. Sawa. Yeah, take us to the High Court under section 9 ili tukajadili kama kifungu hiki na approach hii vinalinda haki za kikatiba za mteja wetu. We are most, yeah, all any accused there. Thank you my brother Mr. Ruta. Anasema all any accused kwa sababu haitakuwa ni kwa faida tu ya mteja huyu, itakuwa ni faida ya watu wote. Maanake sasa tukiachia namna hii hatari itakuwa ni kubwa sana. Kila kesi watu watakuwa tunaficha shahidi, tunaficha shahidi, lakini in particular kesi hii, ukipenda boga penda na ua lake. Umemshtaki Lissu, penda na mawakili wake wakiwa wanauliza mashahidi mapolisi au na watu wengine. We are most obliged.
Mheshimiwa, asante. Mimi nitaendelea.